Sasa tunakuja ujio mpya kuanzia Julai mpaka Desemba tuna ujio mpya, tunasema ujio mpya wa Paradise Mission. Huu italenga ada na malipo ya ada, lakini namna ya wateja kuipata shule yetu. Shule yetu mmeona tumeijenga katika mfumo wa kisasa sana. Sasa wateja wengi wakiona shule yetu huwa wanaogopa wakati fulani karo yake. Sasa tumeona tutoe ufafanuzi kwamba karo ya hapa kwa kutwa, kwa muhula ni 250,000. Sasa hiyo ni ukiweka pamoja na chakula 300,000. 300,000 pamoja na chakula. Na hii ni miezi mitatu. Sasa unaweza ukapiga, kila mtu anaweza akalipa. Lakini tumeweka utaratibu mpya sasa tumekuja nao kwamba wapo watu, sisi tumezungukwa na watu wakulima, tumezungukwa na watu ambao ni wanaendesha bajaji, wanaendesha bodaboda, ni watu wa kawaida sana tuliozungukwa nao. Sasa watafanyeje? Tumewaruhusu walipe kila mwezi. Na tulishaanza, watu wapo hapa walikuja waliandika barua walipe kila mwezi. Kwa hiyo hizi awamu tumeziweka tu kwa maana ya utaratibu, lakini mtu anaweza akafika hapa akajiwekea awamu yake ndani ya mwaka mzima ule akalipa vile. Kwa hiyo unaweza kukuta ada peke yake haizidi, haiwi kubwa. Kila term ni milioni ni 250,000 na ada peke yake. Weka na chakula 300,000 pamoja. Lakini chakula chetu kipo kwenye mfumo wa vile vyakula vyenye ubora. Tunasema chakula kilichokuwa kimekamilika. Mlo kamili wa mtoto. Kwa mfano asubuhi tunampa mlo wa uji wa lishe pamoja na kitafuno. Uji wa lishe na kitafuno. Saa 4 anapata chai. Saa 4, yani saa 4 kwa sababu wanatoka nyumbani hao wakutwa. Nazungumzia wakutwa. Wanatoka nyumbani saa 4 ukifika chakula, uji wa lishe na kitafuno. Tunabadilisha badilisha vitafuno. Lakini uji ni wa lishe. Lakini mchana anapata, kuna siku anapata pilau, kuna siku anapata wali na nyama, kuna siku anapata ugali na nyama na mboga mboga. Matunda ni kila siku. Kwa hiyo unaona tumeweka utaratibu wa chakula bora, kile ambacho watoto wanakikimbilia muda wote. Tumefanya hivyo ili tuwahakikishie wana Mbeya kwamba sisi tulikuja kwa ajili ya fursa, kwa ajili ya kutoa huduma, sio kutafuta pesa. Usafiri upo. Kwa mtu akitaka usafiri ndio tegemea na umbali. Kama mtu anatoka hapa mpaka Mbalizi kuna fomu yake. Kwa hiyo atakuja shuleni atajaza fomu, kwa sababu hatuwezi kuwaambia watu wote watumie magari yetu. Wengine ni wa karibu hapa wana magari yao, lakini kuna watu wana magari yao kipindi kama hiki cha kiangazi wanatumia usafiri wao binafsi. Tumewaruhusu wote. Kuna watu wana bajaji, wanaweza kafika na mtoto kutoka huko na bajaji yake, anamleta mtoto pale getini, anaingia shuleni, imradi afike shuleni. Lakini sisi tunachosema karo yetu sisi kwa mwaka, kwa muhula, tunalipa kwa muhula. Sasa tumewarahisishia kwamba anaweza asilipe kwa muhula, akalipa kila mwezi. Tumefanya hiyo pilot, tunasema majaribio ya mwanzo, tumeyafanya, tumenani. Lakini hata mimi ninayoongea, mama yangu alikuwa mama ntilie, baba yangu alikuwa mlinzi, hakuwa hana uwezo wa kulipa karo kwa na nimesoma shule za private. Kwa hiyo alikuwa analipa kidogo kidogo, yani kila mwezi alikuwa analipa karo. Sasa siwezi kusaliti historia ya maisha yangu. Hayo ndio mambo ambayo. Lakini lingine, kipindi hiki chote tumeanzisha mabweni. Mabweni ya kisasa sana. Mabweni yetu sisi kwa mwaka tutafanya 1,600,000. 1,600,000 unalipa kwa awamu. Unalipa kwa awamu uwezavyo. Kwa awamu uwezavyo, lakini ulipe ndani ya mkataba ule ambao tumeweka. Sasa hivi tunaenda mwezi wa 7 ambao ndio tunafungua mabweni. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mabweni mwezi wa 7 nusu yake ni 800,000. Kwa hiyo watu wanaotaka kuja kujiunga Paradise Mission, bweni akilipa 800,000 anaruhusiwa kufika shuleni. Sasa nusu yake 800,000 maana anaigawa mara mbili. Anaweza kaigawa anavyoweza yeye, lakini afike shuleni apate uchanganuzi. Lengo langu la tangazo langu hili ni kwamba ni kuwaondoa hofu watu kwamba tumejenga shule ya kisasa bora, labda ada yake iko juu. Ada ni ya kawaida na iko chini kuliko ada zote, kwa sababu lengo letu ni kutoa huduma na wazo letu ilikuwa ni kuleta huduma kwa wanyonge au kwa watu wa kawaida kabisa, watu wa chini, ili waweze kufaidika nao. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote nje ya mkoa wa Mbeya, tumewapa fursa sasa. Mabweni ni waje wachukue fomu. Karo ya bweni ni 1,600,000 kwa mwaka, unalipa kwa awamu. Sasa tuko nusu ya mwaka, kwa hiyo iliyobaki ni nusu yake.
Tunawakaribisha. Mabweni ni ya kisasa, mtayaona ya kisasa sana, na wazazi wote wanakaribishwa kutembelea shule yetu. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu huko nje wapo watu wanakuza ada ya shule yetu, yaani wamejitengenezea utaratibu sasa, wanatishia watu shule yetu kwamba ile shule ni nzuri sana, ni ya kimataifa, kwa ada zake ziko juu sana. Nataka niwahakikishie shule yetu ni ya kimataifa, ni ya kisasa. Hata nyie mmekuja hapa mmeona vifaa tulivyoviweka, lakini nataka niwahakikishie shule yetu ina ada ya kawaida, na anarudisha tena ada hii. Nimewaagiza uongozi wa shule wapokee ada ya kila mwezi kama kuna mtu anashindwa kulipa ada tena. Nimetoa maagizo hayo na wanaanza kutekeleza kuanzia mwezi wa 7 temu inayofuata. Kwa hiyo mimi naamini hakuna atakayeshindwa sasa. Boda boda atasomesha, bajaji atasomesha, mkulima atasomesha, mama ntilie kama mama yangu atasomesha, mlinzi kama babangu atasomesha, lakini hata mtu anayejikusanya kidogo kidogo atasomesha. Lengo shule hii iende kwa watu ambao tuliwalenga, watu wote ili wafaidike, kwa sababu sasa tumeona hiyo ndio fursa kubwa. Kwa karibuni Paradise Mission, shule ambayo unaweza ukalipa kwa kila mwezi. Shule unaweza ukalipa kila mwezi. Na shule yetu ada yake tumeitangaza makusudi ili watu wasipotoshe, kwa sababu wanapotosha. Tulitaka tusitangaze, lakini tumeona bora tutangaze na nyie waandishi mtangaze hivyo hivyo kwamba kwa bweni milioni 1.9 kwa mwaka, sasa hivi tunaenda temu ya pili ni 800,000, unaigawa. Unaweza kaja hata wewe sasa waandishi wa habari mnaruhusiwa na nyinyi sasa kusomesha watoto wenu. Magari yapo ya kutosha na yanafika popote. Kwa hiyo na yanahudumu mle ndani. Na tofauti na magari mengine, magari yetu sisi yana masomo mle ndani. Mtoto hawezi kuchafuka kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawezi kuchafuka. Mazingira mmeona yalivyo, mazingira mabweni mtayaona, vyoo vya kutosha, wahudumu wa kutosha, bwalo ukienda kule kwenye bwalo kusafi. Yaani hupati tabu kwamba mtoto wako atapata. Na bahati nzuri zaidi mabwenini tutaweka daktari na nesi kwa ajili ya kuhudumia afya ya watoto wetu.